Asifiwe. Kuna mtu bado hajafurahi kuwepo hapa? Kama hujafurahi, yani utakuja kufurahi tena kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu sana. Naona ni nyuso nyingi mpya, ndugu zetu bado wametoka nyumbani Afrika, kwa hiyo ni tujitambulishe tu. Mimi kwa majina naitwa Ulimwengu na ninatokea pale pa Louisville, Kentucky. Ni mtu wa kawaida sana. Bwana Yesu asifiwe. Si mmoja kati ya watu wakubwa sana, ila ni mtu wa kawaida sana, na ninapenda kuwa wa kawaida sana kwa sababu niwafikie watu walio kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka tu tukumbushane kidogo, yaani kidogo, hata sitaongea sana. Nataka tu tukumbushane neno ambalo linasema lengo. Bwana Yesu asifiwe. Neno linalosema lengo. Asante, tuko na mama zetu hapa, tuko na wazee wetu pale, wachungaji, lakini pia kaka zetu na ndugu zetu. Na kwa sababu hiyo nataka leo tukumbushane tu lengo. Nifungulie Biblia kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura yake ni ya 9 anzia 24. Nini maana ya lengo? Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Nani ataniambia maana ya lengo? Neno lengo tu, yaani lengo inamaanisha nini? Ndio Wafaransa wanasema qu'attendez-vous par lengo. Lengo ni nini? Nini maana ya lengo? Yeyote tu, hata mchungaji, hata nani. Baba karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Ameni.
Kama jinsi unavyojua lengo inaitwa ni shabaha. Shabaha fulani.
Ndio. Haya, lengo ni shabaha ya kitu fulani. Asante. Mwingine ana wazo lingine? Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kujua nini maana ya lengo, nikuulize tu swali moja. Kwa nini umekuja hapa? Muulize tu mwenzako, atakacho kujibu hiyo ndo maana ya lengo. Mgeukie tu mwenzako, mwambie usisinzie, kwa nini uko hapa? Mtumishi Rama, naona hujamwangalia Mtumishi Bernard, alisema nini? Kwa nini uko hapa? Akuulize. Anasema hivyo kwa ajili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hicho kilichokufanya wewe kuwepo hapa, hiyo ndo lengo. Lengo ni ile hamu unayotarajia kuifikia kwa ajili ya jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni ile hamu ya mwisho kabisa. Yaani ukifikia lengo ina maana kwamba huhitaji tena lingine lolote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo nataka tu nizungumzie mambo ya kawaida sana. Wakati msomaji anakiandaa hicho kitabu, nataka tu ukae hapa unajiuliza, umetoka wapi, umeendesha magari masaa mangapi? Lakini pia kuna ndugu zetu kutoka Wisconsin amelipia mpaka ndege. Sijajua wengine walitumia usafiri gani. Ila umetoka mbali umekuja hapa. Ndio maana sijataka uondoke bure, bali lengo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sidhani kwamba wewe ni kichaa tu kwamba umeamua tu kuamka ukasema nitaenda na mimi kwa mkutano. Si tulijipanga? Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Nitasema Yesu asifiwe mengi kwa sababu msipoitika ina maana kwamba ameanza kusinzia. Kwa hiyo nitakuwa nasema Yesu asifiwe, msipoitika nasema tena. Umetoka nyumbani kwenu, huenda umetoka Nashville, huenda umetoka Minnesota ama mastate mengine mengi. Ila umekuja hapa kwa sababu kuna lengo, si vile? Karibu msomaji. Wakorintho wa kwanza sura ya 9 mstari wa 24 na kuendelea.
Tunasoma Wakorintho wa kwanza 9:24.
Ndiyo.
Maandiko yanasema,
Yanasemaje?
je, hamjui ya kuwa wale washindanao kwa kupiga mbio hupiga mbio wote, lakini apokeaye tuzo ni mmoja?
Je, Bwana Yesu asifiwe. Ishia kwanza hapo baba. Mwandishi wa kitabu cha Korintho ambao ni Paulo anatuuliza, je, amjua kwamba wale wanaoshindana wanapokuwa wanashindana wanakuwa ni wengi, ila apataye taji ni mmoja? Bwana Yesu asifiwe. Muulize mwenzako kwamba hapa tukisema eti Yesu aje atupe taji utapokea? Hapa tu tulipo hapa, si hapa tumeshindana, tumetoka manyumbani. Akija eti atulipe hapa utapokea?
Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuzungumzie lengo tu. Umetoka mbali, umeendesha masaa mengi, ila kwa nini? Maana nyingine, kwa kutaka kujua lengo lazima ujiulize, kwa nini ninafanya ninachokifanya? Ile kwa sababu ile, hiyo ndo yenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimetoka, labda nikwambie mimi lengo langu la kuja hapa. Mimi hapa nimekuja kujifunza. Ndio maana hata wakati mwalimu alipokuwa anahubiri pale nilikuwa namwangalia na macho yote mawili. Sikuwa nagusa simu. Mimi siwagi kama wengine kwamba wakati mtu anahubiri unagusa simu. Niwaambie kitu kimoja kigumu. Kama mtu anaongea ama anahubiri ama anafanya chochote ambacho anahitaji wewe umwangalie, usipomwangalia ukiwa bize kwenye simu, ina maana kwamba unadharau anachokiongea na unamdharau na yeye. Ndio maana hata tukiwa kanisani, tafadhali, simu zetu tunajua tuna simu za macho matatu, manne, mara masaba, haina shida, ni ya kwako, tutakuwa tunazigusa baadaye. Wazee wanakuwa jisikia vibaya wakati tuko kanisani, ndo wakati ambapo wanafinya simu. Mtumishi alinipa simu ngapi? Kama 4 ya watu ambao walikuwa wanafinya simu hapa. Ziko pale kwenye meza. Za macho matatu, za macho masaba. Lakini kwa nini utumie simu wakati uko kanisani? Je, unajua lengo la wewe kuwa hapa? Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati mimi mzee hapa anafundisha, mimi nilikuwa tunamwangalia. Nilipata vitu vingi sana. Nikasema sasa kumbe tuna wazee ambao wana madini na kwa namna hii. Mimi nimekuja hapa, lengo langu kubwa kwanza ni kujifunza. Lakini lengo la pili ni ili nije niwaone watu wa Mungu, kwa sababu hii mikutano inakuwa ni adimu sana. Ni rahisi sana kukutana kwenye sherehe zetu hizi za Sombe na zingine, kwa sababu watu wanaoa na kuolewa kila siku. Na kila anayeolewa asipofanya sherehe, huyo ni kama hajajitendea haki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huko tunakutana, lakini sidhani kwamba ni vitu ambavyo vinatujenga sana kiroho, kwa sababu yanayokuwa yanaendelea pale hayawi ya kiroho sana kivile. Japokuwa tunaweza tukawa wa kiroho kidogo, lakini hayawi ya kiroho sana. Ndio maana utakuta kuna mtu atahitaji na upige wimbo wa Diamond pale, haviko vya kiroho sana. Ila nikaja nikasema hapana, nije niwaone ndugu zangu hapa katika Bwana na wanibariki kwa namna yote. Ndugu yangu pale unapiga ngoma vizuri sana. Yaani mimi kwa namna yoyote ukifanya kitu chochote kizuri, ni mfuko wangu tu ulikuwa umetoboka, nilikuwa sina chochote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini lengo la kupiga ngoma ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Lengo la mimi kusimama hapa ni nini? Kwa sababu kuna wengi ambao wanashindana hata huko duniani huko, akina Cristiano na Messi wanashindana nani apate mpira wa dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Ila anayepata ni mmoja, na hapati mtu fulani mzembe, anapata aliyefanya vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Tuko hapa sasa, angalia kwanza, angalia tu pembeni yako, unafanya vizuri kuliko nani? Kwa sababu unajua pia hata katika kiroho lazima ujue mama hapa yuko mbele yangu, lakini na mimi namshinda mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna manabii na kuna wana wa manabii. Alafu kuna watumishi wa wale wengine kule. Kwa hiyo ni mstari tu umejipanga hivyo. Sasa wewe jiangalia hapo ulipo, umepiga hatua gani? Okay, tuseme hujapiga hatua ila unafikiria kupiga hatua gani? Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi, nisomee kitabu baba. Soma taratibu kwa pamoja na kwa Roho Mtakatifu. Hapo hapo tu ambapo umeishia hapo hapo ulikuwa umeshasoma 24. Shuka kidogo.
Pigeni mbio namna hiyo ili mpate.
Ndio.
Na kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote.
Ndio. Aha.
Basi hao hufanya hivyo ili wapokee taji iharibikayo, bali sisi tupokee taji lisiloharibika.
Ndio. Kata tena kwa. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anaongeza kusema, anasema hao watu wanaoshindana ili wapate taji. Haya ni mambo ya mwilini. Na wanaposhindana wanajizuia katika yote, malengo yao wapate taji. Bwana Yesu asifiwe. Unaposikia anasema wanajizuia katika yote, sasa hivi uende kwa Kristiano, utakuta tu ni umipira na utiatia umma vibambazi. Yaani anapozunguka anakapiga hivi, anachonga, anajaribu apate staili nyingine amshinde nani. Bwana Yesu asifiwe. Mimi zamani nilikuwa nikiangalia sana vitu vyao, unakuta ni mtu mzima kabisa, lakini yeye na kampira tu mahali fulani, ashati ka kitu kule kupembe, kule kupembe, lakini kazi yake ni kufanya mazoezi. Huenda angeenda nje, angeenda kufanya vitu vingine, lakini kwa sababu ana jambo ambalo anakusudia kwa ajili ya Korea yake ya kucheza mpira, anajizuia katika yote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu anajizuia, atakapopata huo mpira wa dhahabu, sidhani kwamba utampa uzima wa milele huo. Ndio maana Paulo akataka atupe mifano hiyo, ila anatuambia sasa sisi Tunapojizuia si kana kwamba tupate kitu kinachoharibika, bali kisichoharibika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa cha kushangaza ni kwamba sisi ambao tunaweza tukapata kitu ambacho, yani kitu ambacho hakitaharibika tena, lakini hatujizuii katika yote. Lakini hata kama umejizuia, umejizuia kwa malengo gani? Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Tunajizuia katika mengi. Kuna ambao waliacha vitanda vya 7 kwa 7, 10 kwa 10, 6 kwa 6. Wameacha vitu vizuri, iza magari mazuri, na wangeenda maeneo mengi kwenda kuangalia ndugu zao, ila wamejizuia katika yote. Ila umejizuia katika yote ili upate nini? Bwana Yesu asifiwe. Unajua, ukijua lengo ambalo linakufanya wewe uache kufanya mambo yote, utaumimina moyo wako kwa Mungu. Ndio maana mimi binafsi nakuwa nikishangaa watu, unakuta huko hapa ibadani, mara nje, mara ndani, yaani hujui unachokifanya, yaani unatoka nyumbani mbali kabisa, ila unakuja hapa ili kupoteza muda. Yesu aturumie sana. Msomaji amepotea? Yupo? Karibu, endelea baba.
Basi tunasoma 26.
Ndio.
Hata mimi napiga mbio hivyo hivyo,
Hata mimi ninapiga mbio hivyo hivyo. Ndio.
siye kama asitaye, napigana ngumi hivyo hivyo, si kama apigaye hewa.
Ndio. Aha. Sawa.
27 ndio mwisho.
Aha.
Maandiko yanasema, bali nautesa mwili wangu nikisha isiwe nikiisha kuwahubiri wengine, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa.
Yanasemaje? Ndio. Aha. Ndio.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe. Maneno ya huyu shujaa mimi huwaga natafakari sana. Mtu anakuambia hata mimi, sikia mtu kama vile Paulo. Naye anajifananisha na watu ambao alikuwa akiwaambia. Anasema sio tu nawaambia ninyi, bali hata mimi Paulo bado napigana mbio. Lakini si kama nipigaye hewa, nina malengo. Bwana Yesu asifiwe. Amesema neno kubwa sana kwenye mstari wa 27. Anasema hivi, anautesa mwili wake. Hapa tunautesa mwili. Hakuna mtu ambaye angependa kukaa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mida hii tungekuwa tumelala, lakini tunaitesa miili. Swali ni kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Unautesa mwili wako ndio, kwa nini? Yeye anautesa mwili kwa sababu amesema hivi, yeye anautesa mwili wake ili asije akawahubiri wengine, bali yeye akawa ni mtu wa kukataliwa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu fulani anasemaga kwamba wahubiri wengi mtakuwa tu ni daraja. Na kweli nikiangalia wahubiri wengi ni waongeaji tu, yani kuwekeana tu sheria ngumu, ila sisi wenyewe wagumu kuzitenda. Yesu atuhurumie sana. Lakini unautesa mwili wako hapa kwenye maombi leo. Watu wengine wameshaenda kulala, waliona mimi sitautesa, nihurumie kwanza mwili wangu. Ila wewe umeutesa mwili wako. Ndio maana tunaposema omba omba, anza kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Anza kumuuliza Mungu, malengo ya nini mimi kutesa mwili wangu? Ulitaka nini mpaka mimi nibaki hapa? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaitesa miili. Unajua Yesu akasema hivi kwamba yeyote atakayetaka kuiponya nafsi yake, huyo ndo atakayeangamiza. Na atakayejaribu kuitesa, kuingiza hatarini, huyo ndo atakayeiponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niwaambie kwamba Mungu alipoumba dunia alikuwa na malengo. Kwanza aliporuhusu tu wewe uchukuliwe mimba alikuwa na malengo. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna aliyekuja hapa duniani kwa bahati mbaya. Ulikuja hapa kwa malengo. Na kabla hata, ndio maana Mungu anamwambia na Yeremia kwamba kabla hata hujazaliwa mimi nalikufahamu, bado ukiwa tumboni. Sasa huyu mtu, kwa sababu mimi na wewe hapo, sisi watu wawili ni roho. Wewe hapo ni roho, mimi hapa ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi kabla hatujafika hapa duniani, tungali huko kwa Mungu huko. Tulikuwa na Mungu pamoja. Yaani sisi ni matokeo ya kikao cha Mungu. Mungu akakaa na watu wake karibu wakasema turuhusu ulimwengu aende akazaliwe kwa sababu ya 1 2 3 4. Bwana Yesu asifiwe. Sasa changamoto inafika ya kwamba tunapozaliwa tunazaliwa kwenye familia. Na pale kwenye familia tunakuta utaratibu. Bwana Yesu asifiwe. Ule utaratibu sasa wanakuwa wakitaka ufuate ule, hapo ndo shida inaingia. Yesu asifiwe. Wewe unapozaliwa unakuwa ni mtakatifu sana sana. Lakini nini? Mahali ambapo tunazaliwa, bahati uzaliwe kwenye familia ambayo imeokoka. Lakini ukizaliwa kwenye familia zetu zingine, baba mganga wa kienyeji, mama mzinzi, unaumia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa fahamu, Mungu ajali, yani utazaliwa kwenye mazingira gani? Yeye anachojua tu alikuleta duniani kwa lengo fulani. Na alimadamu utalitambua hilo lengo, ndio wote akina Elia mnawaona hawa. Hawa watu waliishi wakajua kwa nini waliletwa duniani. Ila sisi kwa nini tunahangaika huku na kule? Hatujajua kwa nini tuko duniani. Ndio maana tunakaa tu tunashangaa. Trump anasema hivi tunashangaa. Samia anasema hivi tunashangaa. Kwa nini sisi wasitushangae? Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe ukazaliwa kwa malengo fulani. Na hayo malengo kama tu hujayatimiza huwezi ukawa na amani. Ndio maana nilianza kuambia uko hapa kwa ajili ya lengo fulani. Na kama uko hapa kwa ajili ya lengo fulani, uko hapa kwa ajili ya lengo ambalo lilikuwa ndani ya lengo la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alipokuleta hapa alikutaka umtumikie. Mungu alipokuruhusu uzaliwe alikutaka wewe uishi kwa kutenda wema tu. Lakini leo tunapozaliwa kwenye familia unakuta anakuambia hapana, sisi ukoo wetu hii sio shida. Hii sio shida kutokana na ukoo wetu. Lakini ni vema sana ukaangalia hizo taratibu na sheria za ukoo, je, zimeendana na neno la Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo fahamu lengo la wewe kutesa mwili wako. Fahamu lengo la wewe kujitaabisha. Fahamu lengo la wewe kupiga ngoma hapa. Fahamu lengo la wewe kucheza hapa. Hatutoki manyumbani bure ili tuje tupoteze muda, hapana. Kuna watu ambao waliacha hata makazi hapa, huenda wangefanya overtime wapate hata kitu chochote waweke mfukoni. Ila wameacha. Kwa nini sasa? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tangu mwaka jana labda tujaribu kupata ushuhuda, nani alifanya nini kutokana na injili ambazo zilipita mwaka jana, elimu za mkutano kama huu. Kwa sababu wakati mwingine wazee mnatusaidia, mkituwekea mikutano kama hii, mnaruhusu hata shuhuda kutokana na elimu ile, nani amepiga hatua gani, ili watu mwe mnajua kwamba tumekwamia wapi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tu kuja hivi tena tumeanzia pengine hatujajua kwamba tulikwama ama tulifanikiwa ama tulifanya nini. Kwa sababu uzuri wa elimu sio uzuri wa maneno ya mzee ambaye aliongea hapa, ni yale matokeo yatakayotokea baada ya mimi kuyasikia yale maneno. Bwana Yesu asifiwe. Yani nimesikia ile elimu ile, kile ambacho nitakachokwenda kufanya na kile ambacho kitakachotokea. Hiyo hapo ndo nasema hapa ni mwalimu mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wana maneno mazuri lakini bado yanakuacha waovyo vile vile. Bora ukutane na mtu mwenye maneno makali lakini yakutoe mahali fulani. Kwa hiyo mwe mnatusaidia viongozi wetu, wakati mwingine ushuhuda mwe mnapokea. Haya vijana, mmepiga hatua gani? Mkisikia kulikuwa mkutano lakini bado tumepeana mamimba, mjue elimu haijatusaidia. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani tumehubiriwa kabisa wazee mpaka kwa machozi, ila bado mimba zipo. Sema hapana. Sisi naona hatukusikia chochote. Lakini unaposikia kuna yule amepiga hatua fulani, yule ameanza kuhubiri, yule ameacha hiki, yule, hapo ndo unaona kweli haya yametokeza matunda. Ndio maana Biblia imetushauri kwamba tusiwe wasikiaji tu, bali tuwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wengi wetu ni wasikiaji. Sema mwalimu leo alikuwa vizuri sana. Okay, alikuwa vizuri lakini umefanya nini baadaye? Yesu asifiwe. Amehubiri vitu vizuri sana kwa habari ya kuhubiri injili Marekani hapa. Unafanya nini? Mpaka kazini kwenu unawakimbia tu, unasema hapana, mimi nadhani siwezi kuongea nao. Kiingereza hicho cha high school kipige hicho. Cha mia I'm graduating this year. Kipige hicho. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ametuleta hapa kwa malengo. Na hayo malengo tusipoyatimiza tuna hatari kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Malengo tusipoyatimiza tuna hatari kubwa sana. Pia fahamu kwa nini unaabudu. Tusiabudu kwa mazoea. Yaani unajua wakati mwingine baba zetu walipokwenda kuomba walijua wanaenda kuombea kitu fulani. Musa wakati mwingine aliacha anamwambia Farao, mimi naenda kwanza huko sokoni, nikirudi baadaye nitakuja niombe, kisha nani hivi vidudu vitatoka ama hii nani inge zitatoka, vitu kama hivyo. Kwa alipopanda mlimani alikuja na ajenda fulani. Ila sisi hapa tunaomba, lakini matokeo ni nini? Ila tunaomba ya kupayuka payuka. Bwana Yesu asifiwe. Kuomba kwa kupayuka sio kuomba nguvu, bali ni kuomba hujui nini unachokiomba. Yaani wewe ni maneno tu matupu. Yaani unaongea tu ni maneno hata havitoki moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa unaomba wakati mwingine sio lazima ufuate ambacho okay, wanasema eti tuombee kitu fulani. Wewe unaona kwenye kitu fulani, hapana, mimi njia yangu iko hapa. Wewe jikunje tu, anziaga hapo hapo. Kwa sababu hapa watakuja tu wakwambia na wewe ombea sasa hitaji yako.
Labda tu mwaka jana ndio nilisikia kila mtu aombee hitaji yake, ila sasa hivi naona hapa hatujaambiwa hivyo. Kama hawajakupa nafasi, ombea kila ambacho wanasema. Ambatana na wewe, jianzie na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sitaki tuabudu alafu tubaki bure, hapana. Yaani unaabudu bado unabaki mzinzi vile vile, lakini bado ni mwombaji. Unaabudu bado unabaki una tabia nyingi mbaya, mchafu vile vile, ila bado hapo ni mwombaji tu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huo sio uombaji ambao tunatakiwa kuwa nao. Baba zetu walifahamika kwa yale matokeo yaliyotokea baadaye, baada ya wao kuomba, baada ya wao kusikia neno hivi, kile walichokwenda kukifanya. Bwana Yesu asifiwe. Unabaki tu mwombaji wa kuvunjwa miguu ndani. Eti. Bwana Yesu asifiwe. Kuvunjwa miguu mwenyewe sio vibaya, ila baada ya kuvunjwa miguu unafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Malengo ya huyo Mungu kukuvunja miguu ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Mimi niliwahi kufanya ajali nyingi, lakini pia nilikuwa ni mzinzi, najua ni ushuhuda wangu mwingi. Na mke wangu ule pale najua si nilikwambia kama nikudanganya. Kwa kina sauti. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwanza uwasalimie. Yesu asifiwe. Si ndo mke wa ulimwengu ule? Lakini nini? Nataka niseme hivi ya kwamba ukiwa umeokoka kabisa, lazima ufahamu lengo la wewe kuokoka ni nini. Paulo amesema hivi, nisije kuwahubiri watu bali mimi mwenyewe nikawa mtu akataliwa. Unajua katika vyote ambavyo tunafanya kuna kukubaliwa na kuna kukataliwa. Bwana Yesu asifiwe. Inategemeana wewe unayofanya, unafanya kwa malengo gani. Kama unakuja hapa ili sisi tukuone unahubiriki sana, haina shida, tutakusifia ndio. Lakini Mungu kuna kukataliwa na kuna kukubaliwa. Biblia inasema kwamba kazi ya kila mtu itapimwa na moto utajaribu kazi ya kila mtu. Ikiungua ndio imeungua. Sasa haina maana sisi hapa tukuite Batero wa mzuri wakati huko ni mzinzi. Si hatusaidii kitu. Batero wa mzuri wewe huko ni mlevi, hatusaidii kitu. Tunachotaka sawa, piga ngoma hapa. Piga ngoma hapa na hata maisha yako yote unapotembea wanasema sasa yule jamaa unakuwa vizuri. Lakini sio unapiga ngoma hapa ukitoka nje hapo wewe ndo wakuombana masimu na kufanya vitu vya ajabu ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Mungu akishakuinua akikutia mahali fulani. Yaani kama mimi wakati naanza kuhubiri mabinti walikuja kuja wengi ila nilikuwa na block. Bwana Yesu asifiwe. Si mna sura yangu mbaya hii, lakini walikuwa wanakuja. Ndio maana hata wapigaji wa ngoma hapa mabinti wengi watakuja. Lakini lazima ufahamu kwa nini. Hata wachezaji wa mpira mabinti wengi wanakujaga. Kwa hiyo wanawake wanapenda mtu aliye na kitu chochote. Lakini wewe unayefanya kitu lazima ujue kwa nini unafanya hiki. Je, unafanya ili kuwe ni chambo cha kuwaleta wanawake kwako? Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Jonas, niangalizie kamera. Niangalizie ile kamera pale kama inatoka. Kwa nini unafanya yote ambayo unafanya? Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli sawa unahubiri. Ni kweli ni kiongozi, katibu wa chumba cha maombi. Una malengo gani? Kuna watu wengine kwa sababu ya kanafasi ambako wamepata, kamekuwa ni kanafasi ka kuwarubuni watu. Ndio maana mimi nakuuliza swali moja. Unaonaje kazi yako? Matokeo yake ni wapi? Utakubaliwa ama utakataliwa? Lakini fahamu Mungu ana malengo. Nisome kitabu cha Yohana 3, nacho ndio cha mwisho, leo sitaongea sana. 15 na kuendelea. Nataka nikuambie kwamba kila kitu lazima kina malengo. Na wewe kila kitu unachofanya, usifanye kitu chochote bila malengo. Hata unapokuja hapa lazima uwe na malengo. Bwana Yesu asifiwe.
Neno kubwa sana.
3:15 na kuendelea Yohana. Karibu.
Neno la Mungu linasema ni katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 15 na kuendelea.
Anasemaje? Ndio.
Neno la Mungu linasema ili kila mtu aminie awe na uzima wa milele katika yeye, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Linasemaje? Aha. Ndio. Aha. Aha. Hivi niulize swali. Hivi Biblia ingeishia tu kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ingeishia tu hapo, tungeelewa nini?
Hakuna.
Yaani amemtoa tu hana sababu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani amemtoa tu hana sababu. Lakini kile kilichoongezeka, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele, basi ndio lengo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe Yesu alikuja hapa kwa sababu wewe uwe na uzima wa milele.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu asifiwe.
Amina.
Utole, yani uokole. Si, rudia kwanza hapo. Soma vizuri, soma.
Neno la Mungu linasema mstari wa 15 sura ya 5, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye.
Ndio. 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 Okay.
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Ndio. Ndio. Aha. Ndio. Aha. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ya mambo tusiyasome tu kama gazeti, yasome kwa kuyatafakari na kuyatafakuri, wanasemaga watu wa bandarini. Ingia kwenye tafakari ya ndani kabisa kwamba mpaka upendo wa Mungu udhihirike kwa kutoa. Ilikuwa kwa malengo gani? Na wewe pia upendo wako wa kuja hapa, umejitoa wewe, umetoa gari yako, umetoa pesa yako, mmechangisha mpaka michango ya kutuma hapa kwenye mkutano, lakini malengo ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Una malengo gani? Ndiyo, ulitoa vitu vyako, ulitoa pesa yako, ulirenti mpaka gari ukaja hapa, ulilipia mpaka ndege ukaja hapa, lakini una malengo gani? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukija hapa jaribu jipime kwanza, ukiona bado yani bado hujaelewa sana. Baada ya mwalimu kumaliza kuhubiri, kuna chumba kile pale, ni kwa sababu ya kwenda na hapo mule. Bwana Yesu asifiwe. Akisema muda unaisha, sema sawa. Baadaye unamshika mzee, twende humu ndani, nina swali. Kwa sababu wewe hujaja hapa ili urudi huko bure. Bwana Yesu asifiwe. Umekuja hapa ili urudi tenki limejaa, yaani uende kule.